Rafiki pekee wa kweli ni wa thamani sana, usiwapuuzie. Ni nani rafiki wa kweli miongoni mwa marafiki wengi? Miongoni mwa wengi wanaonikaribia na kufurahi pamoja nami wakati wa raha, ni nani ni rafiki yangu wa kweli? Leo ninazo pesa nyingi, marafiki wangu ni wengi. Je, nitakapokuwa fukara, ni nani atakuwa rafiki yangu? Nageuka kushoto na kulia, na kwenda mbele na kurudi nyuma. Lengo langu nimpate rafiki pekee wa kweli. Je, ni nani? Ni nani ambaye yuko tayari kuacha mambo yake ili kushughulikia maslahi yangu? Ni nani ambaye yuko tayari kukosa ili mimi nipate? Ni nani jamani? Mbona simuoni? Wengi wamekuwa ni watu wa maslahi binafsi. Ukiwa navyo watakukaribia sana, lakini filisika uone watakavyokufanyia. Ni wenye kupenda sana vitu kuliko utu. Watoapo pole hutoa pole za mdomoni, wala sio moyoni. Ni wenye kulia machoni, wakikucheka moyoni. Wengi ni wanafiki, wako upande wako ukiwa pamoja nao, ila ukiondoka tu ndio wanakusengenya. Shauku yao sio wewe usonge mbele, bali ufeli ili ulingane nao. Wanakesha wakitamani uharibikiwe, wanaugua wanapokuona ukifanikiwa. Wako tayari kuvujisha siri zako na kukuchafua kwa sababu ya uchoyo na wivu wao. Je, ni nani rafiki wa pekee wa kweli? Ni nani? Oh, baba yangu na mama yangu ni marafiki wa thamani sana kwangu. Malezi yao tangu utoto wangu hadi ukubwa wangu ni makubwa. Hawakuwa na furaha wala amani wakati wowote nilipotaabika. Walipambana kwa ajili yangu, walihangaika kwa kila namna ili nipate kula, kunywa, kuvaa na kulala. Nilipougua waliugua pamoja nami, nilipofurahi walifurahi pamoja nami na kufurahia maendeleo yangu. Upendo wao ni mkubwa kwangu. Japokuwa waniadibu, bado ni kwa sababu walinipenda na wananipenda. Japo wanikose, lolote halitafaa kuwa sababu ya mimi kutokuwasamehe. Naam, Yesu alinipenda na kunisamehe mimi nisiyestahili, nami nitawafanyia vivyo wazazi wangu. Ni wazazi wangu wachekwapo, kutukanwa, kubezwa na kusemwa na wengine, mimi sitapaswa kuwafanyia hivyo kwa sababu ni wazazi wangu. Tabia zao kama ni mbaya haziondoi ukweli kuwa wao ni wazazi wangu. Walinilea tangu utoto, wakanikuza, kama sivyo wangeweza hata kuniua tangu zamani. Wao ni wazazi wetu. Wao ndio rafiki wa kweli, kwani kwa wanadamu wanawazidi wote kwa kule kutuzaa. Je, niwape zawadi gani kwa upendo wao na wema wao kwangu? Maneno pekee hayatoshi, mali nyingi bado hazitoshi. Je, niwape zawadi gani? Je, ni mavazi, pesa, nyumba au gari? Au je ni nini? Je, hayo yote yana maana gani ikiwa sitawaheshimu? Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Rafiki pekee wa kweli ni Mungu, tumwamini na kumtegemea. Ila wa pili ni wazazi. Tuwaheshimu, tuwapende, tuwajali na kuwatii. Ila yumkini tumewakosa na wametukosa pengine. Hebu turekebishe pamoja nao. Wao ni mibaraka kwetu. Hebu tuwang'ang'anie tena, tuwaombee kwa Mungu. Hii ni AWuuTV Amazing Wake Up Universal Television. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema.